بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم رأى امرأة مقتولة في بعض مغازيه فأنكر قتل النساء والصبيان. متفق عليه. وعن سمرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقتلوا شيوخ المشركين واستبقوا شرخهم. رواه أبو داود وصححه الترمذي. الحافظ بن حجر رحمه الله تعالى akatutajia katika kitabu chake Bulughul-Maraam- min Adillati al-Ahkam kwenye masala ya jihad, ametutajia hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Ibn Umar yani Abdullah Ibn Umar anatusimulia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam raa imra'atan maqtulatan, raa imra'atan maqtula, alimuona mwanamke aliyeuawa fi baadhi maghazihi, fi baadhi maghazihi, katika baadhi ya vita vyake, katika baadhi ya mapigano yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyohudhuria aliwahi kumuona mwanamke ameuawa. Fa ankara qatla an-nisa'i was-sibyan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapinga, akakataza kuwaua wanawake na watoto wadogo, kwamba haifai kuwaua wanawake, hali kadhalika kuwaua watoto wadogo watu wanapokuwa wako vitani. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Hadithi inayofuatia tutaitolea maelezo pamoja, au hadithi hii tutaitolea maelezo pamoja na hadithi inayofuatia, nayo vile vile inatilia mkazo suala lililotangulia, lakini hadithi hii imepokewa kutoka kwa Samura radhiyallahu anhu. Qal, amesema Samura, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uqtulu shuyukh almushrikin, waueni viongozi wa washirikina au wazee wa kishirikina. Shuyukh ni arrijal almusinnun, ni wale watu walio na umri mkubwa, ahlul jalad walquwwati ala alqital, wale ambao wanaweza kupigana. Neno shuyukh katika lugha ya Kiarabu likitajwa huwa linakusudiwa wazee, yani kinyume cha shubban, vijana. Hukusudiwa alharma, wale wakongwe katika umri. Lakini hapa hilo silo lilokusudiwa. Hawakukusudiwa hapa wazee, hapa walikusudiwa ni wale watu walio na uwezo wa kupigana, wenye nguvu. Uktulu shuyukha almushrikin, waueni wale wapiganaji au wazee wa kishirikina, ni kwa maana kwamba wale wanaosimama kupigana. Wastabqu sharkhahum, na waacheni, wabakisheni hai watoto wao. Sharkha muradi hapa ni asghar alladhina lam yudriku, watoto wadogo ambao hawakuwahi kufikia baligh. Na haya yameelezwa na Ibn al-Athir, al-Imam Ibn al-Athir katika kitabu chake An-Nihaya fi Gharib al-Hadithi wal Athar.
Kwamba muradi wa sharh ni assighar alladhina lam yudriku, watoto wadogo ambao hawakuwahi kufikia baligh. Hadithi ya kwanza tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mwanamke aliyeuawa katika baadhi ya vita, akapinga Mtume sallallahu alaihi wasallam suala la kuwaua wanawake na watoto. Na hadithi hii nyingine inayofuatia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza ni kina nani katika vita wanaostahiki kuuawa na wapi ambao hawastahiki kuuawa. Hadithi ya pili hii imepokewa na Abu Daud na kadhalika Tirmidhi. Ama hadithi ya kwanza ni muttafaqun alayhi katika Sahihu al-Bukhari, ni hadithi nambari 3100 na 3014, na katika Sahih Muslim ni hadithi nambari 1774, hadithi ya Ibn Umar 1774 katika Sahih Muslim. Ama hadithi ya Samura ambayo imepokewa na Abu Dauda na amesahihisha al-Imamu Tirmidhi, hadithi hii kaipokea Abu Daud katika Sunan, hadithi nambari 2670, 2670, na katika Jamiu Tirmidhi ni hadithi nambari 1583. Fiqhi iliyobebwa na hadithi hizi mbili, kuna masaili gani ya kifiqhi, faida gani ambazo tunastafidi kwa kupitia hadithi hizi mbili? Tulieleza hapo mwanzo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekataza kuwaua wanawake, kadhalika wazee, watu wazima, kuwaua watoto wadogo, na wale ambao wameamua kujitenga kwa ajili ya kufanya ibada, wakakaa kwenye vibanda vyao kwa ajili ya ibada au kwenye mahekalu yao wakatulizana kwa ajili ya kutekeleza ibada. Haifai kuwaua watu hao na mfano wao katika wale ambao hawajishughulishi na suala la mapigano. Imam Ahmad rahimahullahu taala anaeleza kwamba asheikhu la yakadu yuslim, mara nyingi wale wazee hawakurubii kusilimu, hawatarajii kwamba watasilimu, mara nyingi wanakuwa ndio wakaidi. Lakini wanisau aqrabu ila lislami, wanawake wako karibu zaidi kukubali Uislamu. Kwa hiyo wanawake msiwaue. Hadithi hizi mbili zinatilia mkazo maana ile iliyotangulia kukatazwa kuwaua wanawake, kadhalika kuwaua wazee. Itakapokuwa lakini watu hao hawatoi msaada katika vita, lakini ikiwa mwanamke huyo au mtoto mdogo huyo anatoa msaada kwa wazee wake kuwapiga vita Waislamu, kuna msaada fulani anaoutoa, basi yuktal, atauawa na yeye. Kwa nini wamekatazwa sheria imekataza wasiuawe watu hao? Limadha? Lianna huruba alislami laysat udwaniya, sio vita vya uadui, lengo lake ni kusimika na kusimamisha uadui, wala sio vita, walaysat hurubu ifsadin, wala sio vita vya kuleta ufisadi na kuleta uharibifu katika ardhi. Innama hiya hurubu rahma wa shafaqatin wa da'wati ila alkhairi, wa da'watin ila alkhairi, ni vita vya rahma, lengo lake ni rahma na kuwahurumia watu na kuwafanyia upole na kuwalingania katika khairi. Al-Imam Al-Mawardi katika kitabu chake Al-Ahkamu Sultaniya anasema haya kama anavyonukuu Al-Bassamu rahimahullahu ta'ala, wala yajuzu qatlu an-nisa'i wal-wildani fi harbin, haitofaa kuwaua wanawake na watoto katika vita, wala ghairiha, wala katika sehemu nyingine isiyokuwa vitani. Haifai kuwaua wanawake na watoto iwe ni vitani au katika sehemu nyingine. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha an qatlihim, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuwaua, kama naha an qatli dhuafa, kama vile ambavyo amekataza kuwaua watu madhaifu. Wa ala alqaidi an yakhudha jaishahu bima aujabahu Allahu biltizami ahkami. Kwa hiyo ni wajibu kwa kiongozi, kwa kamanda wa vita kuwaongoza watu wake, kuliongoza jeshi lake kwa kile ambacho Allah tabaraka wa taala amemwajibishia katika kulazimiana na hukumu za Uislamu. Kwa hiyo watu wasifanye ufisadi katika ardhi wakawaua wasiohusika, jambo hilo sio jambo la sawasawa. Na katika utaratibu wa Uislamu ni katika yale miongoni mwa hayo, baada ya maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia imepokewa kwamba Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa akiwahusia watu wake na wafuasi wake au wanajeshi wanaokwenda katika vita, alikuwa akiwaambia usikum biashrin, ninakuhusieni mambo 10, fahfadhuha anni, yahifadhini kutoka kwangu. La takhunu wala taghullu wala tumathilu wala taqtulu tiflan saghiran wala shaykhan kabiran wala imra'atan wala taqta'u nakhla wala tuharriquhu wala taqta'u shajaran muthmira wala tadhbahu shah wala baqara wala ba'ira illa liman arada aklah وستمرون بأقوام أهل الصوامع وستمرون بأقوام أهل الصوامع فدعوهم وما فرغوا أنفسهم له. Amewaambia mambo 10 na wahusieni hayo yahifadhini kutoka kwangu. Usikum biashrin fahfadhuha anni, na kuhusieni mambo 10 basi yahifadhini kutoka kwangu. La takhunu, msifanye khiana. La takhunu, msifanye khiana. Na haya ni mambo ambayo jambo hili limeelezwa katika Qur'ani na limekatazwa, bali khiana ni katika sifa za wanafiki. Wala taghullu, wala msiibe ghanima, msiibe ngawira. Na hili tulieleza suala la wezi wa ngawira katika harbu, katika vita au katika jihadi fi sabilillah, mtu akachukua mali akaificha akaifanya kwa mani yake. Wala tumathilu, wala msiwaue watu vibaya vibaya, yani kwa kuwakata viungo vyao, kama vile kumkata pua, ukamtoboa macho, ukamkata masikio, ukamkata miguu, ukamkata mikono. La tumathilu, msifanye hivyo. Wala taqtulu tiflan saghira, wala msiwaue watoto wadogo. Wala sheikhan kabira, wala msiwaue wazee, watu wazima. Wala mraa, wala mraa, wala msiwaue wanawake, msimuue mwanamke. Wala taqta'u nakhla, wala msikate mitende, msikate mtende na mti mfano wa mtende kama vile miembe, minazi, migomba. Mkaingia mahali mkafanya ufisadi, mkakata mazao ambayo watu wanayatumia kwa ajili ya chakula. Wala tuhariquhu, wala msiichome moto. Kama mmeshambulia mahali fulani mkaingia kwa sababu ya vita, mkachoma moto mazao yote mkayateketeza, msifanye hivyo. Wala taqta'u shajaran muthmira, wala msiukate mti wowote wenye matunda. Wala tadhbahu shah, wala msiwachinje mbuzi, wala baqara, wala ng'ombe, wala baira. Mkaingia mkawachinja chinja ng'ombe wa watu na mkawaulia mbali, msifanye hivyo. Illa liman arada aklah, ila kwa yule aliyetaka, aliyekusudia kumla. Mmeingia mmeuteka mji katika jihadi fi sabilillah, basi ikiwa kweli una shida ya kumla huyo mnyama, mnaweza mkamchinja kwa sababu ni katika ghanima. Ama tu wamuua tu ukawachinja chinja wanyama wa watu, huu ni ufisadi katika ardhi. Wasatamuruna biaqwami ahli sawami, na mtawapitia watu ambao ni watu wa kwenye vibanda vya ibada, wako ndani ya sawami zao, mahekalu yao. Fadauhum wama faraghu anfusahum lah, waacheni wao na lile ambalo wameziweka faragha nafsi zao kwa ajili yake. Waacheni na faragha yao, msiwaguse watu hao. Haya ni maelezo aliyokuwa akiyatoa Kiongozi mkuu wa Waislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, khalifa wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ni As-Siddiq, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Falhukmu huwa tahrimu qatlu nisa. Kwa hiyo hukumu iliyopatikana katika hadithi hizi ni uharamu wa kuwaua wanawake na watoto wadogo na wale ambao wenyewe wamejitenga katika vibanda vya ibada kwa ajili ya kutekeleza ibada, kama ni makanisani au wapi wamekaa kwa ajili ya kufanya ibada zao, hata kama ni batil, na hawajishughulishi wala hawatoi mchango wowote katika kuwapiga vita, waacheni hao. Lakini ikiwa hapo ndio masdari ya fitna, faqtulu a'immata al-kufri fa innahum la aymana lahum, ikiwa wao ndio wanaochochea basi wao ndio wanastahili kuuawa. Tayib, lakini kuna hali tulijaribu kuielezea hapo nyuma kuhusiana na itakapokuwa hakuna namna, hakuna budi, hao wamejikinga kwa hao watu wazima na wapiganaji wamejificha katika safu ya wanawake, na hakuna, haiwezekani tamyiz, yuktalu ma'ahun, yuktalu ma'ahun au yuktaluna ma'ahun, watauawa pamoja nao. Tayib, hizi ni hukumu za kisheria tunazisoma. Inatakikana hukumu hizi zifahamike ala marri duhuri wassinin, kwa miaka yote, kama vile ilivyosomeshwa huko nyuma, ikaja mpaka ikaandikwa kwenye vitabu na mpaka ikarithiwa na watu, na sisi tutaendeleza, kwa sababu Uislamu sio dini ya juzi na mwisho wake wiki ijayo. Ni dini inayokwenda abad ila hatta yatiya amrullah, mpaka pale itakapokuja amri ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mafundisho yake yatakana yafundishwe, hata kama wakati mwingine utakuta ukiangalia kama vile hayafanyiwi kazi kwa kutokana na hali zilivyo na wakati ulivyo, ikawa hayafanyiwi kazi, lakini yasomwe ili yaendelee kubaki kuwepo na vizazi virithi mafundisho hayo mpaka itakapokuwa imebidi kwa wakati huo kufanyika. Lakini pia vile vile tunaposoma mambo haya tukiangalia hali halisi ilivyo duniani, wale wanaojionyesha au wanaojitokeza wakidai kwamba wanapigania haki za binadamu, utakuta wako mbali na hilo, ni waongo katika hilo. Wao ndio wa kwanza katika kuvunja haki za binadamu na kuwaangamiza watu, uharibifu wa mazingira, na hawaangalii ni nani mwenye makosa na ni nani asiyekuwa na makosa, kwa sababu mapigano yao wao hayakusimama katika suala la rahma. Suala lao wao ni uadui dhidi ya Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo unapotaka kuishambulia nchi au mji wowote, utaona wanamimina mabomu na silaha kali, pengine za sumu, silaha za moto, wakapiga mabomu mahali ambapo wanaishi watu, kwenye makazi ya watu, wakamimina moto huu na wakawaua. Ukisoma leo katika historia mbalimbali utaona yale ambayo yalijiri katika vita vya pili vya dunia. Kwa wale wenye kufuatilia habari wataona yale ambayo yalifanywa na Amerika dhidi ya Wajapan miaka hiyo ya 40 na ilikuwa ni mwaka, yani vita vile vya 39 45, 39 45. Leo hapo ukifungua tu kwenye internet ukiandika Nagasaki au Hiroshima, itakuelezea habari kamili ya yaliyojiri wakati huo. Ni ufisadi ambao haujawahi kufanywa katika ulimwengu huu, lakini kwa sababu ya dhulma na uadui. Atomic ilipigwa katika miji miwili hiyo, na watu wengi wakaangamia na wengine wakawa vilema, ikachoma mali zao na wenyewe wakachomwa, na hali ikawa mbaya kabisa. Ni maangamivu ya hali ya juu, na huu ndio ufisadi aliokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wanapoivamia miji ya Waislamu, la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma, hawachungi kwa Waislamu udugu wala dhimma yoyote, wanaporomosha tu. Lakini huku ukimshika kuku miguu yake kichwa chake kikawa chini, wengine wakukamata kwambia haki za wanyama. Kule Waislamu wanamiminiwa silaha za moto, haki za wanyama. Wewe angalia haki za wanyama, na kati huku wengine wafa wanyama, kuku basi Tayib, waangaliwe haki zao, lakini haki za binadamu ni bora watakana zitangulizwe. Watu wangapi wanaingizwa kwenye hatia na wanaingizwa kwenye matatizo, na hali ya kuwa wao ni buraa, wako mbali na matatizo hayo, lakini kwa sababu ndivyo walivyo wasiokuwa Waislamu, wanapopata nguvu huwa wanawadhalilisha Waislamu, na wao wakitangaza kwamba Uislamu ni dini ya kuchinja chinja, lakini kusema kweli hizi ni propaganda ambazo wanazieneza kwa maslahi yao binafsi na kwa sababu zao binafsi, lakini ulimwengu unashuhudia kwamba wao ndio waharibifu wakubwa. Ala innahum humul mufsidun, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wakiambiwa msifanye ufisadi katika ardhi, wanasema sisi ndio tunaotengeneza. Ala innahum humul mufsidun, wao ndio mafisadi wakubwa kabisa katika nchi hii, katika ardhi hii, katika hii ardhi wao ndio mafisadi wakubwa. Na mifano iko hai na mambo mengi yanashuhudiwa yanayojiri katika ulimwengu yanafanyika kinyume na haki za kibinadamu. Leo habari zinazungumzwa utakuta zinashabikiwa katika ulimwengu kwa nguvu kabisa. Kwa mfano, wanasema kwamba lazima Iraki ipigwe kwa sababu ina silaha za maangamivu, lazima, naye haruhusiwi kumiliki silaha za maangamivu. Haya, nendeni mkafanya uchunguzi, uchunguzi wafanyike, onekana hamna. Lakini kwa sababu watu fulani wana nguvu, basi wasema atampiga hivyo hivyo, zipo. Matokeo yake wapiga watu, waangamiza watu, watu wanakufa, alafu hamna. Alafu hata ile samani haipo kwamba basi mtusamee jamani, tulidhania zipo. Samani pia hamna. Wale walionazo ambao wanawaangamiza watu kama vile Mayahudi, hawa hawaguswi, bali wazidi kupewa msaada na kupewa nguvu, waendelee kuwatokomeza watu na kuangamiza watu na kuwakalia watu kwa mabavu katika ardhi zao. Sasa ni masala ya kuonyesha kwamba hawana rahma, ni watu wanaokwenda na uadui. Kwa hiyo Waislamu watakikana wawe makini katika mambo haya, na sana wamwombe Allah tabaraka wa taala awaondoshee karbu hii ambayo imewakuta watu, na wale watu wasibweteke na hali ya maisha jinsi ilivyo, wakenda na habari zinazoenezwa na katika vyombo vya habari. Yote haya ni yao ya kutumikia siasa zao na sera zao. Ulaika humul kadhibun. Wa an Ali radhiyallahu anhu annahum tabarazu yawma Badrin, rawahu al-Bukhari wa akhrajahu Abu Dawud mutawwala. Imepokewa kutoka kwa Ali radhiyallahu anhu kwamba wao walifanya mubaraza siku ya vita vya Badri. Tabarazu, yuqalu barazahu mubarazatan wa biraza wa baraza ilayhi nazalahu baina as-saffaini. Maana yake mubaraza ni watu kupambana baina ya safu mbili, safu hii inakuja huku na hawa maadui wamesimama hapa na hawa Waislamu wamesimama hapa, wapambana kwa mapanga yao. Ushujaa ulioje huu! Waislamu walipojipanga siku ya Badri katika safu, washirikina nao walisimama mbele yao kwa ajili ya kujiandaa kwa mapigano. Katika safu ya washirikina akajitokeza mtu mmoja akiitwa Utba bin Rabia. Utba ibn Rabia. Waislamu wamesimama upande huu na makafiri wamesimama upande huu, wajhan biwajhi, uso kwa uso. Katika safu ya washirikina akajitokeza Utba ibn Rabia na kaka yake akiitwa Shaiba ibn Rabia. Kwa hiyo Utba ibn Rabia na Shaiba ibn Rabia wakajitokeza pamoja na Al-Walid ibn Utba katika upande wa makufara. Wakataka mubaraza, atoke mmoja mmoja wapambane, huyu na panga lake na huyu na panga lake, wengine wasimame waangalie. Kwa hiyo Utba bin Rabia na Shaiba ibn Rabia pamoja na Al-Walid ibn Utba kwa upande wa washirikina. Kwa upande wa Waislamu akatokea Ubaida ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf. Ubaida ibn al-Harith, Ubaida ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf Akajitokeza katika safu ya Waislamu. Kadhalika akatokea Hamza katika safu ya Waislamu, akatokea Hamza ibn Abdul Muttalib, na watatu wao walikuwa ni Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Kwa familia ya Abdul Muttalib ikajitokeza. Kwanza alikuwa ni Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib, kwa sababu katika watoto wa Abdul Muttalib alikuwepo mmoja akiitwa Al-Harith. Kwa hiyo alitokea Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib ambaye ni ibn ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika alitokeza Hamza ibn Abdul Muttalib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akajitokeza na Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ambaye ni ibni ammi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faradiyallahu anhum ajma'in. Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib yeye akapambana uso kwa uso na Utba ibn Rabi'a, na Hamza akaelekea na Shaiba ibn Rabi'a, na Ali ibn Abi Talib akapambana na Al-Walid ibn Utba. Hamza na Ali radhiyallahu anhuma wao kwa haraka kabisa, faqatala qarinaihima, wale wenzao wawili wakawaua mara moja tu, kufanya hivi tayari washawamaliza katika mubaraza. Ama Ubaida ibn al-Harith na huyu mwenzake, fakhtalafa darbataini, ikawa wao wanapishana kwa mapanga, akipiga huyu napiga huyu, kila mmoja ikawa amemchosha mwenzake. Hamza radhiallahu anhu na Ali radhiallahu anhu wao wakamrudia Utba, wakammaliza, wakamfyeka mara moja. Faajhaza alaihi, na wakamchukua jamaa yao ambaye alikuwa ni Ubaida akiwa ni majeruhi, akapelekwa sehemu za kutibiwa. Famata jarihan shahida radhiallahu anhu, akafa min jurhihi, famata min jurhihi, akafa kutokana na majeraha yake hali ya kuwa ni shahidi. Akauawa Ubaida, lakini baada ya majeraha, radhiallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo mubaraza pia nao vile vile kwa wakati huo, yani watokee mashujaa kwa upande huu na upande huu wasimame, wengine wote wanaangalia tu, nyinyi watu watatu piganeni, kila mmoja na wake na upanga wake. Hamza hakumkawiza karini wake, wala Ali bin Abi Talib hakumchelewesha yule karini wake, mara moja wakawamaliza, isipokuwa Ubaida yeye ndiye alisumbuana kwa kiasi kikubwa na Utba na akajeruhiwa. Na baada ya hapo Hamza na Ali wakamgeukia yule bwana wakamwangamiza mara moja. Na Utba nani Ubaida bin al-Harith bin Abdul Muttalib akabebwa akiwa ni majeruhi, famata min jurhihi shahida, akafa shahidi radhiallahu anhu kutokana na majeraha yake yaliyompata. Kwa hiyo hadithi inafahamisha juu ya kufaa kufanya mubaraza kwa yule ambaye anajua katika nafsi yake kwamba anao uwezo wa kufanya hivyo. Ama asiyekuwa na uwezo katika hilo, basi atakiwa ajizuie, kwa sababu ni mambo ya kiushujaa na ni mambo makubwa ambayo hayataki mtu aliyekuwa legelege ambaye hajiwezi, amebweteka bweteka. Takana mtu mwenye pumzi, mtu mwenye nguvu, mwenye umahiri wa kupigana katika vita. Tayib, hadithi haina maelezo marefu, labda niendelee kwa haraka haraka alafu tutoe nafasi ya maswali. وعن أبي أيوب رضي الله عنه قال: إنما أنزلت هذه الآية فينا معشر الأنصار، يعني قوله تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. قاله ردا على من أنكر على من حمل على صف الروم حتى دخل فيهم. رواه الثلاثة وصححه الترمذي وابن حبان والحاكم. Hadithi imepokewa kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari na hadithi nambari 1111 katika chapa yangu 1111.
Imepokewa kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anasema, innama unzilat hadhihi al-ayatu fina ma'shara al-ansar, aya hii iliteremka kwetu sisi Ansari, sisi kundi la Ansar. Yani aya gani hiyo? Anakusudia qaulahu ta'ala, kauli yake ta'ala aliposema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiingize mikono yenu katika maangamivu. Wala tulqu biaidikum, alaidi huna kinayatun anil anfus, ay la tulqu wala tulqu bianfusikum, msiingize nafsi zenu ila tahluka, katika maangamivu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msiingize mikono yenu katika maangamivu. Qalahu raddan, ameyasema hayo kwa ajili ya kuwajibu ala man, wale ambao ankara, amewapinga, ala man hamala ala safi rumi hatta dakhala fihim, ameyasema hayo kwa ajili ya kuwajibu wale waliopinga yule aliyeshambulia safu ya Warum mpaka akaweza kuingia kwao. Rawahu thalatha wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Hibban wal Hakim. Wameipokea thalatha, yani Abu Dauda na at-Tirmidhi na An-Nasa'i, kwa sababu al-murad bi-thalatha ma ada الثلاثة الأول, ما عدا الثلاثة الأول وعدا الأخير. ثلاثة الأول هم من؟ أحمد والبخاري ومسلم، وعدا الأخير يعني محمد ابن يزيد القزويني المعروف بابن ماجه رحمهم الله تعالى. إذن أخرجه الثلاثة وصححه الترمذي وابن حبان والحاكم. ومبكي وتاتو أمسيش الترمذي وابن حبان الحاكم. Faida inayopatikana katika hadithi hii ambayo imepokewa kutoka katika vitabu, imepokewa kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari na imetajwa katika vitabu vya sunna kama vile Sunan Abi Daud, Jami'u Tirmidhi na Sunan an-Nasa'i na vinginevyo. Imepokewa kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, anazungumzia habari za vita vya Waislamu walipokwenda katika mji ukiitwa Al-Qustantiniya. Al-Qustantiniya ambao ni mji katika sehemu za Uturuki. Mtu mmoja katika askari wa Kiislamu akaamua kufanya shambulizi na kujiingiza katika safu ya Warumi, kwa sababu ndipo ilikuwa makao makuu ya Warumi huko Al-Qustantiniya. Pamoja na kwamba walikuwa wana utawala na uongozi katika nchi ya Sham, Herakli alikuwepo Sham, lakini makao makuu yao ya Warumi ilikuwa ni Al-Qustantiniya. Kwa hiyo walipofika Al-Qustantiniya, mmoja katika askari wa Kiislamu aliwashambulia maadui, kisha akajiingiza katika safu yao, akaingia ndani. Mtu mmoja katika Waislamu akasema, alqa biyadihi ila tahluka, huyu amejiangamiza mwenyewe. Faqala Abu Ayyub la, akasema Abu Ayyub, hapana, huyu hakujiangamiza mwenyewe kama anavyosema, na ukaitumia aya inayosema wala tulqu biaidikum ila tahluka. Hapana, aya hiyo haizungumzii hilo, la, aya hiyo haizungumzii jambo hilo, hapana. Inna hadhihi alaya nazalat fil ansari, aya hii iliteremka kuhusu ansar au imeteremka kwa ansar hina aradu an yatruku aljihada, pale walipotaka kuacha jihadi, wayuamiru amwalahum, na wakataka kuamirisha mali zao, kutaka kujiimarisha katika mali. Sasa kuacha kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala ndiko kujitia kwenye maangamivu, lakini sio huyu aliyefanya shambulizi dhidi ya maadui ukasema kwamba amejiangamiza nafsi yake. Wa amma hadha, ama huyu fahuwa alladhi qala Allahu fihi, huyu ni katika wale ambao Allah amesema kuhusu wao, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, wako katika watu ambao Wanazitolea nafsi zao, wanaziuza nafsi zao katika kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hadithi hii ni dalilun ala jawazi lmubaraza liman arafa fi nafsihi lbalaa fi lhurub, ni dalili ya kufaa mtu kujidhihirisha, kufanya mubaraza kwa yule anayefahamu nafsi yake kwamba anao uwezo wa kusubiri katika mitihani, hasa katika vita, washidda, na katika hali za tabu, washajaa, na akajijua yeye mwenyewe kwamba ana uwezo na ushujaa. Fa inna intisarahu ala khasmihi yuqawi azaima almuslimin, kwa sababu ushindi wake dhidi ya mahasimu wake unatia nguvu ile azima ya Waislamu, wayushahidhu himamahum, na hilo litachaji na kuinua zile himma zao. Bainama yafut fi addi aduwihim, na wakati huo huo itakuwa wanapata hasara zile nguvu za adui wao, kwa sababu mtu anafanya nikaya, annikala wanikaya shadida, na anajeruhi na kuua watu wengi. Na kadhalika taqaddama, kama tulivyoeleza, anna almubaraza la takunu illa biidhnin min alamir au biidhni alamir, mubaraza hautofaa isipokuwa kwa idhni ya amir wa jaish. Wala yaadhanu illa hinama tantafi almafasidu walakhtar, na hatatoa idhni isipokuwa itakapokuwa hakuna ufisadi na hatari. Wa huwa sahibu tadbiri alhurub, na yeye amiri ndiye mtu wa kupangilia mapigano. Fataatuhu bilmarufi wajiba, taa yake kumtii yeye katika wema ni jambo la wajib. Qala taala innama almu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinuhu. Allah tabaraka wa taala asema, kwa hakika hapana vingine Waislamu waumini wa kweli ni wale ambao wamemwamini Allah na mtume wake, na wanapokuwa pamoja naye juu ya jambo lenye kuwakusanya hawaondoki mpaka wamtake idhni yeye. Lam yadhhabu hatta yastadhinuhu. Kwa hiyo kiongozi ambaye anawaongoza watu anatakiwa atiiwe na asikilizwe. Kwa hiyo kadhalika katika masala ya mubaraza na kujidhihirisha kama hivyo katika safu, ni lazima ipatikane idhni ya amir. Baadhi ya watu wakaitumia aya hii au maelezo haya ya Abu Ayyub al-Ansari juu ya kufaa mtu kufanya muqahama, mtu kufaa kwamba yafaa mtu akajiingiza katika safu ya maadui akajifunga mabomu akajilipua akafa yeye na wakafa wengine. Ukiwaambia ushahidi wa kutolea hadithi ya Abu Ayyub al-Ansari. Baadhi ya mashekhe wengine pia waliwahi kuitumia hadithi hii katika kuitolea ushahidi, lakini hili ukilitazama liko mbali na haya yanayozungumzwa. Sisi tunasema kwa mujibu wa mataratibu na misingi ya Uislamu, hilo halitofaa ila katika asbabu au katika hali ambazo baadhi ya wanawachuoni wanazitaja, Allahumma sayyiban nafi'an, isipokuwa katika baadhi ya hali ambazo wanawachuoni wanazitaja. Ama matukio haya mengi yanayojiri hivi sasa katika ulimwengu ya watu kujitolea muhanga na wakawaangamiza watu na wakaziangamiza nafsi zao, hayo hayahusiani kabisa na haya yanayozungumzwa. Fatwa hizi au maelezo ya hadithi hizi zinazungumzia watu wanapokuwa katika safu ya vita, na taqabala aljaishan walfariqan, makundi mawili yamekutana na majeshi mawili yamekutana, na ikawa hakuna hila ila zitumike baadhi ya mbinu za kishujaa, mbinu za kihatari, tena kwa idhini ya amiri wa Kiislamu na kamanda wa kivita atoe idhini katika hali ambayo inaonekana kwamba hakuna namna isipokuwa hilo. Ama tasarufati zinazofanywa na vitendo vinavyofanywa na baadhi ya watu wao wenyewe binafsi kwa hiari zao na kwa matakwa yao na maoni yao wao wenyewe wanavyoamua, wakajiingiza katika mambo kama hayo, jambo hili linapingwa na Uislamu, bal manhaji ahli sunnah wal jamaa, manhaji ya salafi salih, wanaliangalia suala hili kwamba katika masala ya hatari ambayo hayafai kwa Muislamu kujiingiza, bali huenda akawa ameiangamiza nafsi yake, kama vile wanawachuoni wanavyoeleza, kama anavyoeleza Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, yale matendo yanayofanywa na baadhi ya Wafalestina Palestina katika kujilipua na kuwaangamiza baadhi ya watu.
au wakawajeruhi baadhi ya watu na wao wenyewe wakafa. Anasema huku ni kujiua mwenyewe nafsi yake, na mwenye kufanya hivyo atakuwa yuko katika hatari ya kuingia motoni, kwa sababu qatala nafsahu bighairi haq, ameiua nafsi yake bila ya haki yoyote. Kwa matukio kama hayo hatusemi kwa kwamba haifai kwa kuwa tunataka kumridhisha bwana fulani au mtu fulani. Sisi hatuwaridhishi watu, tunataka kuridhisha na kuzungumza yale mambo ambayo yako katika utaratibu wa Kiislamu, wala sisi hatuogopi wao, lakini tunazungumza ule Uislamu na hali halisi jinsi ilivyo, kwamba jambo hili halifai, mambo haya hayafai, na haya mambo ya kujitoa muhanga ni mambo yasiyofaa. Baadhi ya watu wenye hamasa ukiwaambia kwamba hayo hayafai, wanakujia na lugha nyingine, wakwambia mbona wale wawaua Waislamu, mbona wale wawaua Waislamu na wanawapiga Waislamu, leo Waislamu wafa wapi? Wakutajia maelezo marefu kwamba mahali fulani na mahali fulani watu wanauawa. Sisi tunaposema kwamba hili halifai na hili linazungumzwa kwamba haliko sawa sawa, kama ikiwa wale wafanya makosa, basi sisi hatuwezi kufanya makosa kwa sababu wale wamefanya. Muislamu hatakiwi kuwa namna hiyo, kwamba eti kwa sababu fulani kakosea basi na mimi nakosea. La yajhalanna alaina ahadun fanajhal alayhi fawqa jahli ljahilin. Sisi hatuna kaida hiyo, kanuni hiyo, kwamba asitufanyie ujinga mtu yoyote, kwa sababu na sisi tutamfanyia ujinga zaidi ya ujinga wa wajinga. Waislamu hawana kanuni hizo za kufanya ujinga kwa sababu fulani kafanya ujinga na kafanya ujahilia. Waislamu wao wanakwenda katika misingi sahihi ya dini, wala hakuna taaddi, hakuna kuvuka mipaka. Haya ndio ambayo nataka watu wayafahamu. Kwa hiyo vitendo hivi vinavyofanyika havinasibiani na masala ya mubaraza. Sisi tutasema hayo, wanawachuoni wote wameafikiana kwamba hayo kama haya yanafanyika hivi sasa, lau ingekuwa ni katika safu ya qitali ya mapambano kwa idhini ya amir, Muislamu akajitolea yeye mwenyewe kwa sababu ana uwezo wa kufanya nikaya na akajitolea nafsi yake kwa idhini ya amir, na amiri ambaye atakuwa anaangalia masalih na mafasid na akhtar. Ikiwa jambo lina hatari na mafasid na maslahi yake ni madogo, basi atakana ajiepushe na jambo hilo wala asifanye hivyo. Lakini Muislamu yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe binafsi hawezi kutasarraf, na haya ameeleza kwa kirefu sana Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ameeleza Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Silsilatul Huda wan Nur, maelezo marefu akifafanua suala hili. Lakini walakin la hayata, asemaje mshairi? Walakin la, hamjahifadhi mashairi. Walakin la hayata liman tunadi, hakuna uhai kwa yule unayemsemesha unayemwita, hayuko, wala hakusikii, wala hao wanawachuoni hawasikiki kwamba wanasema kitu gani. Jamani, msifanye hivyo, ambao hao vibaraka hao, Albani, Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, hao vibaraka hao. Lakini watakikana wasikiki watu fulani hao wakisema ndio wanaharakati wakubwa. Kwa ihdharu, masala ni masala kiilmu, na watu wapeleke mambo kiilmu, wasisikilize maneno ya watu ambao hawafahamiki katika masala ya ilmu mbele za wanawachuoni wakubwa wa Kiislamu. Wallahu ta'ala a'lam. Pangeadhiniwa, alafu tukatoa nafasi ya maswali baada ya adhana insha Allah. Tayib, maswali sasa. Na
Haya masala ya kusema kuna hata aqwali inayofaa, yaani kama mifano kuna aqwali ambazo zinaweza kufaa pamoja na kwamba umezungumza kwamba kwa idhini ya amiri katika maslahi na mafsada, lakini matukio yenyewe kama yapi kwa idhini ya amiri na maslahi na mafsada,
tumezungumza kwamba katika baadhi ya hali inawezekana ikafaa kutokana na fatwa za baadhi ya wanawachuoni, nao wanasema fi safi alqital, itakapokuwa katika safu ya vita, katika harbu baina almuslimin walmushrikin, itafaa ikiwa idhni imetolewa na amir kwamba mtu afanye hivyo. Yasema kwa hilo litafaa, na Sheikh Al-Albani amelizungumza kwa kirefu ile suala hilo. Ama katika kutasarrafu afradi, kama tunavyoeleza, mtu mmoja mmoja akaamua kujichukulia hukumu mkononi, hili halifai,
kwa hiyo hata mpaka patikane maslahi na mafsada marufuku, lakini madhari itakuwa katika hali hizo imekosekana.
haitofaa, haitofaa.
Na kadhalika ukiangalia masail ambayo yanatolewa mifano utakuta kuna tofauti. Mara nyingine utakuta yanatolewa kama swala la mtu kujiingiza katikati ya maadui akaanza mashambulizi akashambulia. Inawezekana akawashambulia kutokana na ushujaa aliopewa na Allah tabaraka wa taala, akawaua wale au wale wakakimbia, ni sababu ya kukimbia. Ina maana imma an yamut wa imma an yuqtal wa imma an yantasir, imma anaweza akashinda akauawa au akashinda. Idhan almautu huna ghairu muhaqqaq, mauti hapa si muhaqqaq kwamba 100 kwa 100, tofauti na mtu anapokuwa amejifunga huzma ya infijarat, ana mkanda au ana kitu alichokivaa kina mabomu ya kulipuka. 100% almautu huna muhaqqaq, yamut 100 kwa 100 kwamba atakufa. Kwa hiyo katika sehemu hizi mbili ambavyo almautu yakunu muhaqqaqa inakuwa ni tofauti hukumu yake katika almautu wa ghairi almuhaqqaq. Na ndio maana pia nishawahi kutaja kipindi cha nyuma kuhusiana na suala la mathalan mtu yuko katika merikebu au katika meli, meli ile imeshika moto, wako baharini, katikati ya bahari na moto unakuja. Je, atasubiri mpaka aungue awe mikaa, awe mkaa na mifupa isagike kabisa, au anaruhusiwa kujirusha katika bahari ambapo kuna imma wa imma, imma akapona au akafilia mbali akaliwa na papa au akazama katika bahari akafa. Je, akijirusha huku ataambiwa akajiua mwenyewe kwa sababu amejirusha nafsi yake mwenyewe, au asubiri afe kwenye moto na aambiwe kajiua mwenyewe au kaungua na moto? Wanawachuoni wanaeleza katika haya, katika lile ambalo linadhaniwa kwamba pengine anaweza akanusurika, basi alifanye kwa wakati huo, na wala hawezi kuambiwa kajiua mwenyewe. Kwa hiyo kama moto mathalan ndio unakuja unachoma kikweli kweli, moto kisawasawa, hakuna hila, hakuna manfadh, na bahari iko mbele yako na wajua kina chake ni kirefu, pengine lakini Allah zakaleta nusura huko baharini nikapona, ukaruka baharini, huambiwi kwamba umejiua hata kama ukiwa umekufa, kwa sababu kuna ihtimali. Lakini kukimbia mauti moja kuna mingine, sema ashal, mauti ambayo ni ashal itakuwa ni bora kwa kuwa unaweza kuchagua iliyo ashal, lakini bado haijapatikana uhakika, pengine huku kuna ihtimali, alafu wewe ukajirusha ukajiua, na pengine ikatokea mauti hapo, ngoja nikimbilie kabisa nijiue mimi, ukaingia katika shimo la acid ukayeyuka kabisa, watu wasikuone. Tayib, masala haya hayatofaa ila itakapokuwa kuna ihtimali ya kupona au kutokupona. Kwa hiyo kuna sura mbili tofauti. Mtu ambaye aqhama fi safi al-adu, ameingiza nafsi yake katika safu ya maadui ambayo kuna uwezekano akapona au akasalimika, akanini akafa. Na hii ya kujifunga moja kwa moja ukawa kwa mtu wa kwanza, muhanga wa kwanza ni wewe, hii ni sura nyingine kabisa mbali. Nadhani hukumu zake bila shaka zitakuwa zinatofautiana. Swali jingine. Naam.
Maswali mawili, moja ni katika mada,
Nyanyua sauti yako tusikie.
maswali mawili, moja ni katika mada, moja ni nje ya mada. La kwanza ni kuwa kuna baadhi ya nchi kwa mfano kunakuwa kuna vita ima baina ya Waislamu na Waislamu na wanakuwa wanapigana.
Si hapo chukua.
Yaani unaweza kwamba kuna baadhi ya nchi kunakuwa wanapigana Waislamu na Waislamu, alafu Waislamu kundi moja likawa lina nguvu kuliko kundi lingine. Sasa wakatokea watu katika baadhi ya nchi.
Tayib. Nikianza na suala la kwanza kuhusu maandamano. Kwa mfano, watu huko Somalia wapigana, vita vimeshtadi, makundi mawili ya Waislamu pengine yapigana, kundi moja lina nguvu na kundi moja halina nguvu. Sasa Waislamu wa nchi nyingine huku wanalani kitendo cha wale wenye nguvu kuwapiga hawa wenzao. Kwa hiyo kwenye kufanya hivyo waandamane. Kwanza haya maandamano yamekuwa sasa hivi kama fashion fulani hivi. Kitokea jambo fulani, basi muonaje tuandamane? Watu wenyewe waamua kuandamana, basi wafanye maandamano. Lakini kihakika hasa hayazuii adui kufanya jambo lake. Mwenye uadui kufanya uadui wake haumzuii chochote. Mtaandamana, mtanunua bendera za nchi hiyo wenyewe kwa pesa zenu, mtazitia moto kuonyesha kwamba mmekasirika sana. Utavaa shati lako, utalivua, utalichana chana kwamba umekasirika sana. Wao wanaendelea na mambo yao, haisaidii kitu. Na katika hukumu ya Kiislamu jambo hili halikubaliki. Maandamano ya sura kama hizo hayakubaliki, kwa sababu si katika njia za kuondosha munkar, ni mambo yameigwa kutoka kwa wasiokuwa Waislamu na wala hana manufaa na Waislamu. Ni taratibu zisizokuwa za kisawasawa, na ushahidi mwingi unaotumika kwenye vitabu au kwa wale wenye kuhalalisha jambo hilo, utakuta wanatumia ushahidi ambao sio, na ni ushahidi wa kutapatapa. Hawana ushahidi, wameamua kufanya tu, lakini walipotakiwa na dalili, sasa mtu ndo akaa anaanza kuhangaika, mara angalia huku, mara angalia huku, mara uso hapa, mbona fulani, mbona hivi, lakini hawana dalili za kielimu za kuwafanya kwamba haya yalifaa, yalikuwepo. Na sisi twaona katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, twasoma katika sira yake na sira za masahaba zake, mwenendo wao katika uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hasa katika kipindi cha udhaifu ambacho kinafanana na kipindi tulichokuwa nacho sisi hivi sasa. Kipindi cha Makka, Waislamu walikuwa katika hali ngumu na katika hali ya udhaifu inayofanana na hali tuliyokuwa nayo sisi, au yao ilikuwa ni ngumu zaidi. Hali yao ilikuwa ni ngumu zaidi kwa sababu maadui walikuwa wakiwatesa na kuwafanyia hila mbalimbali za kuwadhalilisha. Lakini hatukuona katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam sura kama hiyo ya kwamba kwa sababu mtu fulani jana alipigwa au mwanamke fulani alidhalilishwa, basi Waislamu watoke maandamano. Sasa maandamano, jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuka, takbir, Allahu akbar, anakwenda. Hilo hatujai kuliona. Watu ndio wanavyoimba kwenye maandamano, jaa alhaq wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuka, watu wanakwenda, wengine warukaruka maandamano, watu wanakwenda zao mbele ya safari. Hilo hatukuliona katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama wala katika wakati wa masahaba zake. Aliyekuwa na ushahidi wa hilo alilete hapa. Wakina Ammar bin Yasir na mama yake na baba yake Yasir waliadhibiwa adhabu kali. Mama yake akafa kwa sababu ya adhabu aliyoadhibiwa. Kadhalika familia yao ilidhalilishwa na kutwezwa. Bilal bin Rabah aliadhibiwa na makufar adhabu kali, na hasa sayidi wake, mpaka alipokwenda kununuliwa na Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Siku moja Khabbab bin al-Arat alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amechunika mgongoni, anavuja damu kutoka kichwani, mwili wake wote umejaa damu. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekaa ameegamia kwenye Al-Kaaba, kwenye kivuli cha Al-Kaaba ndani ya msikiti mtakatifu wa Makka. Akamwambia, ya Rasulullah, huoni hali tuliyokuwa nayo sisi? Ala tastansiru lana, kwa nini utuombee nusra kwa Allah tabaraka wa taala akatuondoshea hali tuliyokuwa nayo? Mimi nimeadhibiwa namna hii. Jawabu la Mtume swalla sallam kusema, haya Waislamu, maandamano sasa, tupinge kitendo hiki kilichofanyika cha udhalimu. Alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, katika watu waliokuwa kabla yenu alikuwa mtu anaadhibiwa mpaka inafikia wakati, kwa sababu ya dini yake na imani yake, Mpaka inafikia wakati anachimbiwa shimo, nachimbwa shimo, anatumbukizwa mtu yule, anafukiwa mpaka sehemu ya kiunoni, nusu ya kiwiliwili chake iko ndani ya shimo. Baada ya hapo, thumma yu'ta bil minshar, unaletwa msumeno, msumeno mkubwa kabisa wa kupasulia, kukatia miti na kupasulia mbao, unaletwa ule katikati katika mafraq ya rasi yake, kichwa chake, katikati ya kichwa chake. Kisha watu wale wenye nguvu wanaupitisha msumeno ule kwenye kichwa chake, wanamkata vipande viwili, upande huu unaanguka huku na upande huu unaanguka huku, kwa sababu ya dini. Lakini hilo halimfanyi arudi nyuma. Aambiwa sasa, bwana, tutakuchinja, tunakukata kwa msumeno, tutakupasua kwa msumeno kama mvule, na utapasuka vipande viwili. Sasa wewe utarudi kwenye dini ya wazee wako au utaendelea na dini yako hiyo hiyo? Unasema dini ya Mungu mmoja. Mtu harudi nyuma, anasema nipasueni tu. Sasa anasema watu walikuwa wakifanya subra, walakinakum tastajilun, nyinyi mnapenda haraka haraka haraka. Maneno haya Mtume swalla sallam alimwambia Khabbab, na alikuwa akiyaona akiwa yanayofanywa kwa masahaba zake kina Bilali, akiwaambia familia ya Yasir, akiwaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, fanyeni subra enyi familia ya Yasir, makazi yenu nyinyi na ahadi yenu nyinyi katika pepo. Lakini watu, Mtume swalla salam hakuwahi kufanya maandamano. Sasa wale wanaoyafanya hivi sasa, ukiwauliza wakwambia, ona katika zama za Mtume swalla salam Hamza alitoka, Hamza na Umar bin Khattab wakapanga safu mbili na Waislamu wengine wakaelekea kwenye Alkaaba, maandamano. Umetoa wapi maneno hayo na habari hiyo? Hajui alikoitoa, maneno ya kubuni, kwa sababu haikuthibiti. Na sisi tunapozungumza katika masala ya dini, tunataka habari zilizothibiti na sio visa na ngano za uongo. Lakini nini, kwa sababu gani wamekimbilia huko? Kwa sababu hawakuzingatia. Na mambo haya mwanzo kuanzishwa, yalianzishwa huko katika nchi za magharibi, nchini Ufaransa ndio mambo haya yalipoanza, wakawa watu wanadhihirisha hisia zao kwa maandamano. Sasa na sisi twaiga, twaleta huko, alafu tuyarudishe kwenye dini kwamba pia yamo. Kwa jambo hilo tunasema kwamba halifai. Kwa hiyo pale Myahudi anapompiga Mpalestina Muislamu akamuua, wewe ukiandamana mpaka wasema tunakwenda mpaka viwanja vya Mnazi Mmoja, si viwanja vya Tangamano, sijui wala yeye ajui, yeye apiga tu, piga huyu, akimaliza apiga yule. Sasa hakuna njia za kudhihirisha eti hisia au kudhihirisha kwamba wewe umekasirishwa ukavua nguo ukaanza kuzichana au ukazitia moto nguo zako au bendera. Hakuna utaratibu huo katika dini. Ama swala la pili ni swala la kifiqhi, na ni katika masala ambayo ni masala mapya ambayo yamejitokeza, nayo ni sura ya mkopo. Yaani katika mitandao au baadhi ya mitandao ya simu, mtu anapokuwa hana salio mathalan, anakopeshwa au anapotaka mkopo anakopeshwa, pengine muda wa maongezi anakopeshwa labda shilingi mia ngapi, labda 250, si ndio? Au inakuwaje? 245. Haya, tujalie 250, 240, vyovyote itakapokuwa. Hii ni hukumu amma, hukumu ambayo ni am kwa mambo yote. Kwa hiyo anakopeshwa muda wa maongezi, alafu anapoweka pesa zake, anapokuwa amenunua mathalan muda mwingine wa maongezi, basi anakuja kukatwa badala ya pengine 245 au 240, anakuja kukatwa 250. Je, na hii nayo katika Uislamu yakubalika au ndani yake kuna riba? Jana nilizungumza hapa nikasema Uislamu sio dini ambayo imeishia msikitini tu. Kila utakalolifanya na kile kitakachotokea tayari kuna hukumu zake katika Uislamu, na zinarejeshwa hukumu zake, zinaunganishwa, inakaa kitu kimoja, unakuta kitu ambacho kinaeleweka kwamba nini hukumu yake. Yaani hakuna ubabaishaji. Sasa suala hili ni katika masala ambayo yatakikana yaangaliwe na yafanyiwe utafiti wa kielimu, kwa sababu ni katika masala ambayo ni mapya, lakini sura yake si sura mpya, ni sura ambayo ina asili katika baadhi ya mambo. Na sisi katika misingi ya dini yetu Tunarejesha masala ya dini katika mambo manne: kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ndiyo misingi miwili madhubuti, na katika misingi hii kunazalikana vitu vingine viwili, nao ni ijma' na qiyas. Na qiyasi au qiyas kinapatikana au kiasi tusema ni kama vipimo katika dini, kulipima jambo na kulifananisha jambo moja na jambo jingine, kwa kuwa mambo haya yamefanana na asili yake pia vile vile imefanana, yani illa ambayo ni sababu ni moja. Na ijmaa imetajwa katika Qur'ani, lakini kwa mafhum ambayo ni mafhum almukhalafa. Ukiangalia aya kinyume chake utakuta ndani yake kuna ijmaa. Kwa mfano aya ya sikumbuki ni 50 na ngapi katika suratu Nisa, Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume na wale walio na mamlaka kwenu nyinyi. Hiyo mpaka hapo pameeleweka. Kisha Allah anasema fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli, ikiwa mtakhtalifiana mkatofautiana katika jambo lolote lile, lirudisheni kwa Allah na kwa mtume. Sasa wanawachuoni wa Kiislamu wakatoa katika kipande hiki cha aya ushahidi wa ijma', kwa sababu anasema fa in tanaza'tum fi shay'in, mkikhtalifiana katika jambo lolote, mkizozana katika jambo lolote, ina maana ya kwamba in lam tatanaza'u, ikiwa hamtotofautiana na ikiwa mtawafikiana, basi hayo mliowafikiana ni hujja na wala haina haja kuirejesha huko. Lakini mkikhtalifiana, basi ikhtilafu zenu zirudisheni kwenye kitabu na sunna. Na yapo masala ambayo Waislamu ajma'u alaiha, Waislamu wameafikiana juu ya masala hayo, kwa kuwa wametazama misingi ya kisheria, dalili za kisheria, wakaafikiana juu ya jambo hilo kwamba jambo fulani halali, jambo fulani mubah, jambo fulani wajib, jambo fulani haram. Na masala ya kiasi wanayataja watu wa chuoni katika sehemu mbalimbali, na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi katika suala hilo, na darasa yetu haitoshelezi kutaja mambo hayo kwa wakati wa sasa. Sasa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ukizisoma utakuta riba ziko sampuli mbili. Kuna riba inaitwa riba alfadli na kuna riba nasia. Riba alfadli ni riba ya ziada, yani nakupa kitu hiki na wewe unanipa ziada, na ziada juu yake, na kukopesha na wewe unalipa kwa ziada, au nakuuzia kitu fulani lakini na wewe unaniuzia, unanipa kitu hicho hicho kwa ziada. Na kuna vitu maalumu vimetajwa katika sheria ya Kiislamu, hivyo vinaingia riba alfadli. Pia tutaweza kuyataja masala haya hivi sasa kwa sababu tuliyasoma katika milango ya buyu, milango ya bei, mambo ya biashara huko nyuma. Tuliyataja masala haya tukatolea maelezo na hadithi tukaisoma. Kuna vitu sita ambavyo vinaingia riba ndani yake. Na riba nasia ni riba ya muda, kwamba nakupa sasa hivi, wewe unakuja nipa baadaye. Kadhalika hii ni sampuli katika sampuli za riba. Sasa ukiingiza suala hili utakuta haliingii katika mambo hayo yaliyotajwa, isipokuwa ni mkopo ambao ndani yake una manufaa, ni mkopo ambao ndani yake una manufaa, kwa sababu nani anayenufaika hapo? Wewe umekopeshwa mathalan shilingi 200, wakati wa kulipa yule unayemlipa achukua 250. Nani anayepata faida? Nyote mnapata faida. Yule aliyekukopesha anapata faida. Sasa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu kuna kipengele kimoja ambacho tunaweza tukakitumia, kama kitaingia hapo basi tayari kishakuwa ni riba. Nao ni kauli ambayo baadhi ya wanawachuoni wanainasibisha kwamba ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na baadhi yao wanajalia kwamba ni kauli mawquf, ni kauli za baadhi ya masahaba, nayo inayosema kullu qardin jarra manfa'atan fahuwa riba, kullu qardin jarra manfa'atan fahuwa riba, mkopo wowote Unaoleta manufaa, basi yani ambao utaleta manufaa kwa mtu, basi hiyo ni riba. Kullu qardhin jarra manfaatan fahuwa riba, mkopo wowote ambao utaleta manufaa kwa yule aliyekopesha au aliyekopeshwa, ikawa kuna ziada ndani yake, basi hiyo ni riba, kipengele hicho. Lakini pia vile vile inashurutishwa kwamba awe aliyekopesha wakati anapokopesha au wakati wa huo mkopo, mmoja kati ya hao ameweka sharti la ziada, ameweka sharti la ziada, au ndivyo ilivyo, unafahamu kwamba lazima ziada iwepo. Lakini kama hakuna sharti hilo, basi itakuwa ni jaizi kwa mwenye kulipa akaamua kulipa na ziada. Kwa mfano, wewe umekopeshwa shilingi 100,000, wakati wewe njaa ni kali sana wakati huo, hakuna namna, shida kweli kweli. Ukienda kwa rafiki yako, bwana, ndugu yangu, nimekuja, hebu nikopeshe shilingi 100,000 hapo, ninafanya shughuli zangu fulani, mambo kikaa vizuri nitakuletea. Mara Allah akakufungulia, unajikuta sasa mambo yako yamekwenda vizuri, ukawa unamiliki mamilioni ya pesa. Ukamkumbuka ule swahiba wako aliyekukopesha wakati wa dhiki, kuna ule bwana alinisaidia sana, wacha nimpelekee hizi milioni 2 naye zitamsaidia. Ukaamua kulipa na ziada pasi na kushurutishana baina yenu, wewe mwenyewe kwa moyo wako, kwa wewe nimpelekee ziada hii, fajaizun, jambo hili litafaa, na hivyo Mtume swalla salam aliwahi kufanya. Ama itakapokuwa kuna masharti na mkataba katikati kwamba wewe utachukua kiasi hiki, lakini utakuja kulipa na ziada hii, riba yako itakuwa au ziada yako ya kulipa itakuwa ni kiasi hiki, hiyo ni riba. Ahalla Allah wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya, muamala huu unaofanyika ni muamala ambao takana watu watawakafu kwanza, wauache, wala wasifanye hivyo, wasitumie njia hizo, kwa sababu inawezekana 100% au kwa asilimia kubwa sana ikaingiwa ni katika nini? Katika qardhi ambayo yajurru manfaa. Kullu qardhin jarra manfaa fahuwa riba, mkopo wowote ambao utaleta manfaa ndani yake basi ni riba. Mfano, ukaja mkopo huo ndani yake na sharti, ni bwana, mimi nakukopesha shilingi kadhaa, au ukiwa nataka kukopesha nitakukopesha sawa, lakini na mimi uniuzie lile shamba lako. Ukaona do, mimi mkopo unautaka ile shamba, sasa itakuwaje? Ukafikiria, ukaona basi nitakuuzia kwa sababu kuna mkopo, au nitakukopesha lakini nifanyie kitu kadhaa. Ndani yake kukawa kuna masharti ambayo yatamnufaisha mmoja katika wale wawili wenye kukopeshana. Jambo hilo halitofaa na itakuwa ni riba tayari imeingia. Wallahu ta'ala a'lam. Na muda umekwenda sana, tushafika saa 2:15. Naam, kuna maswali mengine? Ona maswali yako mengi, yawekeni mpaka kesho insha Allah. Kesho darasa inaendelea. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.